Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Ebana, inakuwaje wafuatiliaji wa Shafii TV Online? Asanteni kwa wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Lakini pia big shout out kwa wote ambao huwa mnatumia muda wenu mwingi kufuatilia kila updates, video session pamoja na exclusive interview zote za mastaa wa Bongo pamoja na East Africa kiujumla. Ebana, mimi langu jina ni Shafii Da Honest, mtayarishaji wa vipindi vyote ambavyo vinarushwa live kupitia Shafii TV Online. Lakini leo bana, siko peke yangu, so niko na Mkuele Perfect Boy. Tumekuletea uchambuzi wa ngoma ya Chakayes ambayo inafahamika kwa jina la Kwa Nini.
E bwana Da Honest, kitu ambacho nataka nikujulishe ni kwamba nyimbo ya Kwa Nini ni bonge moja la ngoma, na ukiangalia video yake pia ni video ambayo imefanyika vizuri sana. Ukiangalia hata mandhari, uquality wa ngoma mzima, ukiangalia hata ule ubunifu ambao Chakayes ameutumia kwenye hii ngoma yake ni bonge moja la ubunifu. Sasa mi nilihisi kwamba director atakuwa sio mzawa huyu wa hapa Tanzania, lakini sasa katika pekuzi zangu bwana nimegundua kwamba jamani wa hapa hapa nchini ni bonge moja la director ambayo amedirect hii ngoma. Ni tunaweza tukasema kwamba kwa wale ambao kibongobongo ni talented sana, anafanya vizuri. Ukiangalia hata baadhi ya vitu kama vile mfano pale alipokuwa anamwekea sumu, bwana ni bonge moja la ubunifu sana mzee.
Ebana, nakubali. Ebana, ujue nini Mkuele Perfect Boy? Siku ambayo nilikuwa naicheki video ya Kwa Nini ya Chakayes TZ, hata mimi pia nilidhani kama vile ambavyo wewe ulikuwa unafikiri. So nilijua kwamba director hatakuwa wa kibongo, so nilikuwa najua director kutokana na creativity ambayo ameitumia katika wimbo wa Chakayes ambao unafahamika kwa jina la Kwa Nini, ni bonge moja la creativity kama ulivyosema last time, kile kipengele ambacho Chakayes alikuwa anawekewa sumu katika msosi wakati anarudi jobu, so ni creativity fulani hivi amazing. Lakini moja kati ya vitu ambavyo mimi nimeviappreciate kwenye hii ngoma ni zile location.
Bwana, unajua kwamba ukiachana na location pia huyu video vixen aliyokuwepo humu pia ametendea haki yale matakwa ya director. Unajua bwana, wasichana wengi wa kibongobongo ambao wanafanyaga hivi vitu wanakuwa kuna vitu wanavikosea. Mfano unaambiwa labda fanya hiki, labda chukua labda sumu tia kwenye maji, labda tia kwenye nini, inakuwa kama waoga hivi. Lakini sasa the way alivyokuwa anaweka sumu na alivyomkuta hajaonyesha nani yoyote ile ya kuonyesha labda kama anauoga, alikuwa anaamini kile anachokifanya ni kitu sahihi kwake yeye.
Nakubali, yes, nakubali. Huyu video vixen kama alivyosema Mkuele Perfect Boy ni moja kati ya video vixen ambaye so yuko serious, yani ana adapt na vile vitu ambavyo anamwambia director ukilinganisha na video vixen wengine katika ngoma zingine.
Yeah. Na kingine tunatakiwa kumpongeza pia Chakayes kwa sababu pale kipengele ambacho alikuwa anamwekea sumu alivyomkuta ajawa na zile, unajua ile mtu ukimkuta atasema papara.
Papara, papara.
Nimenikumbusha kitu kimoja bwana. Lakini yeye alichokifanya ni kumuona akasimama akatuliza moyo, afu akawa anamwangalia tu mwanamke, afu mwanamke mwenyewe akaona da.
Bana, lakini kingine kwa wadada, so ili ni fundisho kwenye hii ngoma ya Kwa Nini kwamba so kama unamwona mumeo ana maisha fulani hivi ambayo ni ya chini, basi umvumilie tu, kwani end of the day basi mnaweza mkatoboa na maisha yakaendelea. So kama tulivyoona kwenye hii ngoma kwamba video vixen anataka amwekee sumu mume wake ambaye ni Chakayes, lakini kumbuka wakati huo kuna watoto ambao tayari wameshawazaa.
Yeah. Ndio. Wameshazaa tayari, yeah.
Sasa sijui kama huyu video vixen angelea na nani hao watoto.
Sasa imagine kwamba tayari amemwekea sumu, afu amefariki yule tayari Chakayes.
Yeah. Yeah. Ndio.
Wale watoto nafikiri ni nani ambaye anakuwa mzigo wake yule?
End of the day tunaweza sema kwamba hichi kitu hakukifikiria sana huyu video vixen. Tunaweza sema hii ni tamaa kwamba nimuue mume wangu alafu end of the day nimpate mume.
Apate mwanamume mwingine ambaye labda atakuwa na mkwanja mrefu.
Unajua issue ambayo nimeinoti hapa labda ni issue ya mkwanja.
Ndio.
Unajua mkwanja ndo ambao unasababisha kila kitu kitendeke, au sio bwana?
Ya sahihi, kwa sababu ukisikiliza vizuri mashairi ya hii ngoma ya Chakayes ambayo inafahamika kwa jina la Kwa Nini, kuna kipengele ambacho anasema kwa maskini basi penzi inakuwa ni kilio.
Yeah.
Ya hivyo. So bana, ngoma ya Chakayes TZ inapatikana katika YouTube channel yake ya Chakayes. So kama hujaicheki, do it right now. Lakini Shafii TV Online tumekuletea video session inazungumzia uchambuzi wa hii ngoma yake ya Kwa Nini.
Na vile vile unaweza ukacheki na Chakayes kupitia mitandao yake yote ya kijamii, mfano Facebook, Instagram na Twitter, anatumia jina moja tu kama Chakayes TZ. Ni bonge moja la Mnyamwezi. Ukimcheki nini pale fresh bwana, mgongee support yako ya nguvu sana, kwa sababu ukiangalia ukizingatia pia ni msanii ambaye anakuja kwa kasi sana.
Lakini pia anafanya vizuri kinoma noma.
Yeah, anafanya vizuri kinoma noma. Bwana, mimi naitwa Mkwele Perfect Boy. Check na mimi kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Natumia jina moja tu ambalo halina mambo mengi sana, ni Mkwele_PB_ fulani hivi ya Kinyamwezi. Kucheki na mimi kule inakuwa iko rich sana.
Kinyamwezi. Ni Mnyamwezi fulani hivi. Bane, mimi kama kawaida yangu, langu jina ni Shafii Da Honest, mtayarishaji wa vipindi vyote ambavyo vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Lakini leo nilikuwa na Mnyamwezi ambaye anafahamika kwa jina la Mkwele Perfect Boy, Mkwele PB. Bane, kama una chochote cha kumwambia Chakayes, basi unaweza kudropisha comment yako hapo chini. Lakini kama una chochote cha kuzungumzia hii ngoma ya Kwa Nini, unaweza pia kudropisha comment yako hapo chini, tutapita nayo moja kwa moja. Ebane, sisi hatuna mengi sana, so lengo kuu lilikuwa kukuletea wewe mfuatiliaji ambaye unatufuatilia right now uchambuzi wa video ya Chakayes ambayo inafahamika kwa jina la Kwa Nini. Ebana, Shafii Da Honest ni jina moja tu ambalo huwa analitumia katika mitandao ya kijamii. Big shout out kwa wote ambao tayari mmeshaungana nasi. So tutakutana tena next time kwenye updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumake headline. Tukutakie utazamaji mwema na bye bye hivyo yani.